Naam, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Karibu tena. Naona jumbe zenu zinamiminika kwa wingi sana. Tutakuwa tukivuka kwa Beki, atueleze mnasemaje kuambatana swala hili zima, mmeathiriwa vipi na suluhu ni gani? Yuko bado kwenye lile basi, tutakuwa tukiungana naye muda usio kwa mrefu. Soina, awali ulizungumza kuhusu vijana na ubunifu katika harakati hizi za kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Haswa ni ubunifu wa aina gani ambao vijana wanajihusisha nao, kando na kuokota taka, kando na kupanda miti? Ni vipi tena vijana wanachangia katika swala hili?
Yeah, so naweza nikasema vijana sana wanatumia teknolojia ku come up na zile projects ambazo zinasaidia kukabiliana na climate change. Na ukiangalia, for example, wale partners wetu ambao tunawaita Rome Electric ambao watatusaidia kusafirisha delegates, unapata kwamba wengi wao hata hapo ni vijana na walianza wakiwa vijana. Walianza conversion ya zile pikipiki za kawaida ziwe pikipiki za electric, hivyo hivyo. Kwa hivyo ukiangalia hiyo ni one of the ways kutumia teknolojia ili ku come up na innovations. Vingine naweza nikasema ni kwamba niliweza kwenda kwa conservancies ambayo iko Masai Mara na nikapata kwamba vijana wa Masai Mara wanatumia indigenous knowledge ambayo nafikiri alikuwa amezungumzia kuweza naweza nikasemaje, wakati tunazungumzia mambo ya tunahitaji kupanda miti, tuende sehemu tupande miti, unapata kwamba wale vijana wanajua kwamba ukija kwetu, sababu umeiona Masai Mara, unajua it's bare land, kwamba umekuja ukaona kiwanja, wewe unataka tu uje na miti yako uje ipande. No, sisi tunatumia zile mbinu za indigenous knowledge kujua ni vipi tutarudisha zile species ambazo zimekuwa mwanzoni. Na unaangalia kwamba vijana wengi sasa hivi wana sijui naweza nikaweka vipi, kutumia art. Naweza nikasema art. Yes, kutumia art. Vijana wengi wanatumia art kuweza kutell vitu ambavyo vina, yani kuzungumzia mambo ya climate change. Na ukiangalia kwamba watu wengi, tulipoanza ulisema watu wengi hawana, vijana wengi hawajihusishi kweli, sababu hata ile language ambayo tunatumia unapata ni ile ngumu ambayo hawaelewi au boring kwa wale watu ambao hawana ile passion kwa mambo ya mazingira. Unapata kwamba vijana wamecome up na innovative games ambazo hata board games ambazo unacheza inachangamsha akili, unaweza kuelewa jinsi hata kuelewa kwanza climate change ni nini, unaona? So yeah, hizo ni chache, yeah.
Yeah, kwa sababu hata tulipokuwa tukinong'onezana hapa tuliangazia kwamba watu wengi hufikiria hii ni mambo ya wazungu, haituhusu. Mambo ya kizungu mingi hatuielewi. Haswa yule mama pale kijijini unapomwendea na kumweleza kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi, tutumie lugha gani ambayo kweli anahisi kwamba yeye mwenyewe anahusishwa, kwamba inamhusu? Na hasa tunapozungumza kuhusu mbinu, mikakati, awali ulitueleza kutokata miti na kutumia mbinu nyingine mbadala. Yule ambaye anakutazama, mwambie ni mbinu kama gani anaweza kuzitumia sasa hivi ili kuweza kuanza kuimarisha ile hali ambayo anaipitia. Tumeelezwa mvua itakuwa ikinyesha hivi karibuni. Ni vipi tunaweza kutumia nafasi kama hizi kuweza kustawisha na kuboresha mazingira na hali ya hewa?
Asante sana. Ningependa kusema kama shirika la Mama Doing Good Organization, kitu ambayo tumeweza kufanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba, na mikakati ambazo tuko nazo ni kuhakikisha kwamba tuna create kitu tunaita awareness, kuhamasisha wakina mama kuweza kujua mbinu gani ambazo wanaweza tumia. Kama kwa mfano unaweza tumia gas kuweza kupika. Lakini kwa sababu tunajua pia inahitaji fedha kuweza kuweka ile mtungi gas ndio uweze kutumia. Sasa tunaangalia pia ni katika kila jamii kuna jinsi ambavyo wameweka mikakati. Kama kwa mfano katika jamii ya Wakalenjin kuna ile moto siku hizi wanatengeneza kwa mbinu ambayo inazuia moshi kuja ndani ya nyumba, ya kuhakikisha kwamba moshi imetoka pale. Kwa hivyo huwa tunaangalia mambo kulingana na jamii ambayo tumeenda kujihusisha nayo. Kwa hivyo kama venye nimeelezea, tunaangalia hapo na kuangalia ni nini ambayo wanaweza tumia kulingana na zile innovations ambao wamekuwa na the indigenous skills ambao wamekuwa nayo tangu kitambo. So hiyo ni kitu ya kwanza, kuangalia ni nini ambayo iko pale ambao wanaweza tumia, ambao pia isiwafinye kwa kifedha, kwa sababu tunaelewa hali ya uchumi kwa sasa. Ukileta jambo ambalo liko ngumu linakuwa ni ambayo inahitaji fedha nyingi, inakuwa ni ngumu kwa mama kuadopt. So hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili tunaangalia ni jinsi gani wakina mama wanaweza adapt smart agriculture. Na nitasema hivi, kama wakati huu tunaenda kwa msimu wa mvua na tumeambiwa kwamba El Nino inakuja, ni kuwahamasisha wakina mama kuwezesha kuhakikisha kwamba wanaweza aje harvest the water. Hakikisha kwamba wako na tank ama wanatengeneza vitu zinaitwa water pans. Kuhakikisha kwamba hiyo maji ambayo itakuja wakati ile watumie mbinu ambazo wako nazo kuweza ku harvest hiyo maji, kwa sababu wataweza kutumia hiyo maji sasa hivi na wakati ambapo mvua itakuwa imeisha. Kwa hivyo ni njia moja, na kupitia kwa hiyo maji wanaweza fanya smart agriculture pale nyumbani wakitumia drip irrigation na mambo kama haya. Kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha kwamba kwa lugha hiyo ambayo wanaelewa, kwa sababu kitu ya muhimu ambayo tunaangalia kwa kina mama ni ukulima aina gani wa kina mama wanafanya pale. Sana sana utapata kwamba kina mama wanafanya kitu inaitwa kitchen garden. Pale nyumbani wako na shamba yake tu ndogo ambao wanaifanya. Tunaweza fanya aje hiyo ukulima katika hiyo sehemu. Kitu ya kwanza pia ni kuhamasisha wakina mama kutumia zile fertilizer ambao ni organic. Ile uchafu ambayo inatoka kwa nyumbani sana sana kwa kufuga kuku, kufuga ng'ombe, kufuga kondoo na mambo kama hayo. Tunaweza tumia aje ile uchafu tuweze kutumia shambani ili tuweze kulinda hiyo mazingira katika shambani. Kwa hivyo tunaangalia mambo kama haya. Kwa hivyo kuwaelimisha kwa ile lugha ambayo wanaelewa pale nyumbani, na hata pia kutumia ile lugha ya pale ambapo mama ametoka. Na kutoa wale watu ambao wanaelimisha si watu wametoka nje, ni watu wametoka pale. Pia jambo lingine ni kuweza kuchukua kina mama waende wakaangalie ni nini wenzao wameweza fanya kushughulikia mambo ya mazingira. Ya pili ni kuna mambo ambayo yameanza tumeona sana sana tumeongelea kule mashinani, na nje huku upande wa mjini wanaweza fanya nini? Kitu ya kwanza tunaangalia kitu kinaitwa briquettes. Watumie taka kuweza kutengeneza briquettes, alafu hiyo briquettes pia inaweza waletea fedha. Kitu ya muhimu ni tujue kwamba wakina mama, kitu ya muhimu ni kuona hii kitu itanifaidi aje, na sana sana tunataka iwafaidi kwa kifedha, iongeze fedha katika mifuko yao. Kwa hivyo ni kuwaelimisha jinsi ya kutengeneza hiyo briquettes. Jambo lingine ni mambo ya recycling. Wanaweza tumeona miradi mingi kama vile kuokota chupa za plastiki na kuweza kazi yao tu ni kuokota, kuhakikisha kwamba isichafue ile mazingira, na waweze kuchukua kwa mtu ambaye anaenda kurecycle na aweze kupata fedha kutoka pale. Kwa hivyo lugha ya mama pale nyumbani ni kuhakikisha kwamba hii jambo ambalo tunaileta ama hii jambo ambalo tunawahimiza muweze kufanya, inaweza wafaidi kifedha. Kabla sijamaliza ni mambo ya kupanda miche. Tree seedlings, kuhakikisha kwamba how are the women involved kwa mambo ya kupanda miti. Kwa hivyo hao kazi yao sana ni kupanda miche, ili wakati tunaenda kupanda miti katika eneo fulani, wakina mama wawe ndio suppliers. Kwa hivyo wamechangia kwa hiyo njia. Na pia miti aina gani pia, kwa sababu pia tunaangalia tukihamasisha wakina mama wafanye jambo la kupanda miti, tunasema panda pia miti ya matunda ndio iweze pia kukupatia nini, zile fedha, na at the same time tunalinda mazingira yetu. Kwa hivyo tunaangalia mambo kama hayo, na pia tumeona mbinu zingine ambazo zimetokezea, na ndio tunajaribu kusukuma ili wakina mama wenye wako mjini na wako mashinani waweze kuangalia kwa mambo ya nature based enterprises. Hizo ndio tunaangalia kama mambo ya black soldier fly, na nafikiri hiyo ni mambo inaweza kuongelewa wakati mwingine, ama tunaangalia mambo ya beehives, Wamama wanaweza tunza aje mazingira kupitia kwa hiyo njia.
Na unajua mbinu ni nyingi.
Asante.
Ni ile watu mara nyingi tunaelimishwa kwamba katika hili suala la mazingira kuna pesa nyingi sana tu.
Kweli kabisa.
Watu wangefunguka macho, wangeona tu faida ambazo zinatokana na utunzaji wa mazingira, sio tu kupanda miti, hiyo recycling, kupanda miche na kuiuza baadaye. Nimeona wengine kule mijini na vijijini wakitumia cow dung kutengeneza gas ambao wanapikia pale nyumbani na vitu kama hivyo.
Biogas.
Wengi wanauliza hili kongamano sasa limekuja haswa baada ya kukamilika tarehe 4 hadi 6, mimi nitakuwa nimefaidika vipi? Mimi ninayewalea watoto, ninayewatunza watoto ama ninayejihusisha na watoto, hili kongamano linanihusu vipi mimi binafsi na nitakuwa nimefaidika vipi baada ya kongamano hilo kuandaliwa na baadaye baada ya kukamilika?
Okay.
Kuna faida gani katika lile kongamano kwa watoto, kando na wao kuhudhuria na kuhusishwa katika kutoa nafasi sauti yao katika suluhu?
Asante sana. Kwa kusema kweli, sisi kama shirika tuna matarajio mengi sana kutoka kwa hii kongamano la ACS African Climate Summit. Pengine ningependa kuzungumzia jambo moja. Manake kile ambacho tunapaswa ama tunahitaji kujua kuwa siku za usoni ni siku za watoto. Kwa hivyo inapaswa sisi sote tuweze kufanya, tuko na jukumu la kuhakikisha ile mambo ambayo tunafanya sahihi ama ile mikakati ambayo tunaweka katika hali ya kulinda ama kuhifadhi mazingira ni mambo ambayo yataweza kusaidia watoto wa leo na wale watoto ambao wataweza kukuja hizo siku za usoni. Ndio maana katika hii kongamano tuko na matarajio ya kuwa watoto watapatiwa nafasi katika mazungumzo kama hizi za siku za mbele, wapatiwe nafasi waweze kujielezea, waweze ku express their opinions, waweze kuonyesha, kupatiana, ku express their fears kutokana na hii climate change. Na bali na hayo waweze kupata nafasi ya katika kujumuisha katika this climate change discussions, na hao wenyewe waweze kutoa suluhisho, zile suluhisho ambazo hao wenyewe wanafikiria kuwa zitaweza kuwasaidia siku za usoni.
Na pia mashuleni Tumeona sana wakihusishwa katika haya masomo ya sasa, kupanda vyakula mikebeni, Kutengeneza fertilizer pale nyumbani na kadhalika.
Jambo la muhimu. Ndio hiyo sasa. Kweli, kweli kabisa. Ndio maana saa zingine unajua kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Lakini katika hii system ya CBC naona ni system nzuri.
CBC.
System nzuri sababu gani? From the climate perspective utaweza kupata watoto wanajumuishwa, wanafundishwa jinsi hali ya kuhifadhi mazingira, wanapanda vitu, wanatumia yani yale materials ambazo sio ya kufanya nini, kuleta madhara katika mazingira. Na hiyo ni jambo la muhimu sana. Zaidi ya hayo, kile ambacho pia tungependa kusema ni kuwa hii masomo ya climate change ama environmental education iwekwe katika syllabus kabisa kama jambo, kama subject yoyote ile, manake hii kubadilika ya hali ya hewa ama hii climate change sio kitu ambacho kitasimama, kitaisha kesho. Ni kitu ambacho manake zile shida ambazo kosa ambazo tulifanya hizo miaka zilizopita zitakuwa na sisi miaka zijazo. Kwa hivyo tunapaswa kama sisi tuweze kuweka hii system kwa syllabus pia kwenye mazungumzo ya climate change kwenye syllabus, ili watoto wanapokuwa wawe kuwa wanajua. Manake saizi unajua kuna ni kitu kibaya sana kuambia watoto ama kuacha watoto wakue katika ile hali ya ambapo wajui na kosa sio yao. Kwa hivyo ni vyema kabisa watoto wajumuishwe na waweze kujua ni nini kinafanyika duniani, ulimwenguni, na ni nini ambacho wanapaswa kufanya ili waweze kufanya nini, kukabiliana na mambo kama haya.
Naam, nakumbuka tukiwa shuleni tulielezwa watoto wanakuza mboga pale nyumbani, waambieni hata kama hakuna mchanga wanaweza kutumia magazeti kutengeneza mchanga wao pale nyumbani na kukuza mboga. Beki, umefika kituoni, hebu tueleze zaidi kuhusu basi lako hilo na linatunza vipi mabadiliko ya hali ya hewa?
Asante Zubeda, niko katika kituo cha kuweka kawi, naweza kusema hivyo, charging station yani. Na kuna mrembo hapa ambaye amekuwa hapa, jina lako?
Michelle Wavinya.
Michelle Wavinya. Ili basi nililiabiri likaenda likabwaga wateja, sasa hivi tumerudi hapa kuweza kuwekewa kawi. Nieleze hii ina operate aje? Ni kama ile ya fuel, kuna kawi hapo ndani inafanyaje?
Yes, ni kama tu ile ya fuel. So hii ndio charger yake. So tunaenda tunafungua pale, alafu tunaitoanisha and then tuna charge.
Nini imetengenezwa kivipi hapa ndani? Imetengenezwa kivipi hapo ndani?
Iko na stima. Kuna waya ambazo zimepita huku chini, so kwa hivyo inaleta stima hadi hapa. Yes.
Nataka tuone ukienda unaweza, oh, unaenda kufungua kwanza.
Hivyo. And hiyo ndio charging port yake.
Hii ndio port yake.
Yes.
Yeah. Ah, ni nzuri. Haya, tuende basi tuchukue ile.
Kuja hapo.
Na ukiangalia hii na zile zingine, wewe Michelle umekuwa hapa umehudumia hizi basi. Tofauti kubwa kabisa unaweza sema ni gani? Ni ipi?
Ya hizi za stima na zile zingine. Mazuri yake ni mengi. Moja yazo ni kwamba hizi gari za stima zinaenda kilomita 250 ya per charge.
250 kilometers per charge. Na charge na basi huwa zinapata charge kwa muda upi zikiwa hapa?
Kwa fast charge itaenda like 1 to 2 hours and slow charge inaweza enda to 3 to 4 hours.
3 to 4 hours. Tuweke basi pale tuweze kunini kuangalia. Basi tuko hapa kwenye kituo cha kuweka kawi ambapo basi hizi huwa zinakuja kuwekewa kawi kila jioni. Kama hili basi ni lile ambalo nilikuwa nimeabiri, limeenda kule Civil Servants likabwaga wateja, alafu kisha sasa limeanza kutiliwa ile kawi. Imeanza kutiliwa kawi. Na umesema hivi sasa zitachukua muda wa dakika ngapi hivi?
Lisali moja kulingana na charge yenye iko ndio ina depend. Kama Yes, kama hii iko 48%.
1 hour. 48%.
Yes, so itachukua dakika 76. Yes, kujaa.
Itachukua dakika ngapi?
76 kujaa. Yes.
Itachukua dakika 76 kumalizia. Na ningependa kuongea na Sam ambaye umeniambia unaitwa Sam?
Mimi naitwa Sam Kamunya, msimamizi wa biashara katika kampuni ya Basigo.
Oh, hapa hivi. Nieleze wakati hizi basi zilipokuja, ni vipi ambavyo zimebadilisha hali ya ile biashara ya basi hapa na ya uchukuzi hapa Kenya?
So takriban safari zote za Wakenya 50% zinafanywa kwa matatu. Na ukiangalia katika ule uchafuzi wa hewa, kama asilimia 50 ya safari ni za matatu ambayo yanatumia diesel, yanatumia mafuta, kwa hivyo uchafuzi uko juu sana wa hewa. So kwa kila basi tunaleta la stima linaweza kuondoa at least kilo 60 ya hewa chafu kwenye anga, na kwa basi moja la diesel lina contribute about tani 60 za hewa chafu. Lakini basi moja ya stima inatoa tani moja peke yake ya hewa chafu.
Basi Zubeda, umesikia manufaa. Tungekuwa na muda tungeweza kuongea zaidi tujue manufaa ya kutumia basi hizi za kawi zikilinganishwa na zile za diesel. Lakini kutoka hapa kwenye kituo hiki cha kuwekea kawi, basi tutakuwa tukingoja ili gari liweze kutiliwa. Tumesema litachukua muda wa saa moja tu. Basi kwako Zubeda.
Shukran sana Beki. Laiti tungekuwa na muda zaidi tungejadili mengi, lakini tutaandaa taarifa kuambatana na mabasi hayo na namna ambavyo yanachangia katika kutunza mazingira. Na wageni wetu, naomba tutakomea hapo kwa sababu ya muda. Naona taarifa zetu za KTN Prime ziko tayari. Tutawaalika wakati mwingine kongamano likianza tuendeleze mjadala huu, sio? Tumekuwa nao studioni Willis Okumu kutoka World Vision Kenya, tumekuwa naye Anita Soina mwana mazingira, na tumekuwa naye Stella Chepngeno ambaye ni mkurugenzi wa Mama Doing Good. Endeleeni kufanya kazi nzuri ambayo mnafanya katika kuhamasisha umma kuhusu utunzaji mazingira. Kwa niaba yangu na Beki na wote waliofaulisha kipindi hiki, hatuna la ziada. Zijazo ni taarifa za KTN Prime na kutakia utazamaji mwema.